Mjumbe aliyetumwa kwa ajili yako. Wengine ni waua ndoto, wengine ni wavunja moyo, ni wakatisha tamaa. Achana na wakatisha tamaa, kama Daudi ambao alisema eti mfalme atampa nini atakayemuua huyu Goliati na nini? Akasema kujua wewe una kiburi sana, wewe umeachwa na nani wale kondoo? Kuna watu wanataka uendelee kukaa porini, uwe chini tu hapa miaka yote. Nasema muda ukifika, chomoka, nenda na wanaokwenda na wewe. Haleluya! Simama na watu wanaokutia moyo, sio wingi wa watu. Mungu haokoi kwa wingi, ni wale walio tayari. Hata Gideon alichukua majeshi ya watu wengi, Mungu akasema hao ni wengi sana kwa wokovu wangu, punguza punguza, wape mtihani wa kunywa maji, watakao kunywa namna hii weka pembeni, watakao hao ndio waende nao. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wa aina ya pili, ili utimize ndoto yako, nahitaji watia moyo wa lile wazo lako. Wengine kazi yao kuua lile wazo, sio kila mtu unamshirikisha maono yako na mwacho. Haleluya, Bwana asifiwe. Na waombezi wanaoombea na wanaokutabiria mazuri, wanakutamkia mema. Haleluya, na nabii nzuri. Bwana asifiwe. Huyu mtu mwenye kupooza, kulikuwa na mtu watatu kule nyuma. Haleluya. Hao watu wa aina ya tatu tunawahitaji sana katika maono ya kanisa. Bwana asifiwe. Ninajua yeye ndiye aliyesema, hili wazo hili zuri, na huyu ametia moyo huyu, mimi nitatoa machela. Haleluya. Nitatoa machela, tuitengeneze vizuri miti, tuweke na turubai nzuri, labda kama ni nini ili tuweze kumbeba akafike mpaka pale alipofika. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, tunahitaji watoaji katika kanisa ambao watafadhili maono yaweze kwenda mbele. Haleluya. We need givers, we need Shunammite women. Mwanamke Mshunami aliyeona manabii wa Bwana anapita hapa hata hana pa kulala, hana chakula. Kwanza alimpa chakula. Haleluya. Kila akipita anampa chakula. Leteni zaka kamili, kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Unaimba kwaya, unaimba kwaya, imepita miezi 6 hata fungu la kumi utoe. Unaambukiza roho ya kutokutoa. Tunavunja katika jina la Yesu.